Niwakaribishe sana kwenye baraza letu hili la ALAT mkoa wa Ruvuma. Tumekagua miradi ambayo inasimamiwa na halmashauri ya Mbinga DC. Tumeona wenyewe kwa macho ile kituo cha afya ambacho kipo kule Litumbandiosi, lakini tumetembelea kiwanda Palawala kinatengeneza vitu vingi sana inahusiana na mambo ya kilimo, lakini masuala ya makaa ya kupikia, na tumeona jinsi gani ya kuweza kutunza mazingira kwa ujumla wake, kama tutakuwa tumesimama vizuri kuhakikisha tunatunza mazingira kwa mtindo ule wa kutumia makaa ya mawe. Ninaamini tumejifunza vingi na leo tunahitimisha hapa zoezi hili la ALAT mkoa wa Ruvuma. Niwaombe waheshimiwa wajumbe wote turudi kwenye maeneo yetu. Haya tuliyozungumza hapa basi tukasimamie vizuri kwenye halmashauri zetu. Lakini kubwa zaidi tumelizungumza hapa kuhusu makusanyo ya mapato kwenye halmashauri zetu, tukasimamie. Hakuna jambo baya tunaweza tukagombana kwenye halmashauri kama hakuna fedha. Ninaamini tukienda kusimamia mapato tutavuka vizuri na maugomvi kwenye halmashauri zetu hazitakuwepo. Lakini pia niwaombe ushirikiano na wakurugenzi wetu, tushirikiane vizuri. Na hili sio maana ni mwenyekiti tu na mkurugenzi, wajumbe wote kama ni madiwani wote tushirikiane vizuri na watumishi kada mbalimbali kwenye halmashauri, tushirikiane kwa pamoja. Niwaombe tu jambo moja tena, tushirikiane na wakaguzi wetu wa ndani na wa nje. Unajua unapofikia mahala halmashauri au mkurugenzi, mwenyekiti au mkuu wa idara anamkimbia mkaguzi, pale tayari unaonyesha dalili mbaya. Mkaguzi ni rafiki yako, ongea naye, na siamini kama kuna mkaguzi ambaye anafika tu kutoa neno, lazima aombe vielelezo. Kama anaona kuna shida fulani ataomba vielelezo, na wewe ukionyesha ushirikiano kupeleka vielelezo, mambo yanaisha.
Ndugu wajumbe, mimi nayo furaha kubwa sana. Ninafurahi kwa sababu uwepo wenu kwenye halmashauri hii, lakini sisi mmetuongezea mwendo, lakini mmetuongezea spidi ya kufanya mambo makubwa. Kwa namna ambavyo mmetushauri juu ya ujenzi, tunatamani kwenda mbele na kufanya mambo makubwa zaidi yaliyo bora, ili wakati mwingine mtakapokuja, na kama hamtakuja watakuja viongozi wengine, ionekane halmashauri hii ya Mbinga DC. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa uwepo wenu kwa siku mbili kuwepo mahali hapa. Niwaalike tena, karibuni.
Kwa sababu halmashauri zetu hizi zinaendeshwa kwa mihimili ya kukusanya mapato na matumizi. Kama hatuwezi kukusanya mapato, na maana hata matumizi hatuwezi kutumia. Lakini nataka nisisitizie hapo katika kukusanya mapato, vyanzo vyetu vingi vya mapato vinakuwa ni season, yani vya muda mfupi, muda wa mavuno, mwingine kunakuwepo na ukame. Lakini tuliona kwamba tuangalie kama sisi wenye vitu halmashauri na mfumo mzuri, mwenyekiti wa halmashauri tunasema kwamba nyinyi ndio wenye duka, hao wakurugenzi ni wauza duka. Kwa hiyo tubuni vyanzo vya mapato vya muda mrefu. Kwa hiyo tunasisitiza sana sana sana, tunafikia hapa tulipofikia kwa sababu tu ya fedha hakuna ndani ya halmashauri zetu. Kwa hiyo tunasisitiza sana katika kukusanya mapato, tujaribu kubuni vyanzo endelevu vya muda mrefu. Tuna rasilimali nyingi sana.